Tunakwenda kesho kucheza mechi ngumu ya ligi, tukitarajia mchezo utakuwa very tough, very technical, lakini tunazo mbinu sahihi kupitia kwa walimu wetu jinsi ambavyo tutakavyokwenda kuzisaka points tatu kesho. Mechi lazima itakuwa ngumu, no doubt. Coast wako kwao, miaka karibuni wamekuwa na rekodi nzuri against us. Kwa hiyo wataingia na ile spirit ya kutaka kuendeleza ushindi, lakini this season ni season ya kukaa bila taji la 28. Kwa hiyo insha Allah mwisho wa mchezo baada ya dakika 90 tutapata points tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mipango yetu.
Bugatti, tumeshuhudia mazoezi ya mwisho leo kwa wachezaji kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Labda hali yao ikoje na morali?
Umeona spirit iliyokuwepo pale kwa wachezaji baada ya mazoezi, wakiimba, wakifurahia, wakicheza na kutaniana. Manake hiyo ari iko juu sana, na tumewambia hatuhitaji kuzoeana sana, isifike mahali wachezaji wa Yanga wakazoeleka sana na clubs nyingine. Yani hatuhitaji tena hilo. Yaliyotokea msimu uliopita yawe makumbusho kwao, lakini hatuji kucheza kesho kwa ajili ya kulipa kisasi. Tupo kwa ajili ya kutafuta points tatu. Visasi havifanyiki kwenye mpira wa miguu. Visasi vinafanyika kwenye vita na kwenye marosoroso mengine ya kilimwengu. Kwenye mpira wa miguu ni kutafuta points tatu ambazo ndizo tunazokwenda kuzisaka kesho. Spirit iko juu, wachezaji wana ari kubwa, na alhamdulillah wachezaji wengi kama si wote, 95% ya wachezaji tulionao kambini wana uwezo wa kucheza kesho. Ni maamuzi ya walimu wakiongozwa na Profesa Nabil.
Pengine labda hali ya hewa ya jiji la Tanga ina utofauti na jiji la Dar es Salaam na inaweza kuathiri chochote ama kuchangia chochote kwenye ushindani wa kesho.
Joto ni lile lile tu. Dar es Salaam moto, Tanga moto, mchuzi moto, mboga moto, ugali moto. Kwa hiyo hatujaathirika sana. Ni moto juu ya moto. Umeona hali ya hewa hapa ni jua kali kama Dar es Salaam, joto kali kama Dar es Salaam. Kwa hiyo kusema kweli hii haijatuathiri sana. Labda kwa miji mingine Tanga na Dar es Salaam kwenye swala la weather always zinakuwa ziko the same.
Bugatti, tuzungumzie ule mradi wenu wa kusajili wanachama. Nimeona Tanga hapa sasa tunaona matangazo yamekuwa ni mengi zaidi. Mwamko ukoje?
Alhamdulillah mwamko unaenda vizuri kama unavyoona, tunaelekea vizuri na Tanga. Kumetokea yani watu wameamka sana na hata sisi imetushangaza. Inaonekana jinsi gani watu walivyofurahia mradi huu mkubwa na watu walivyofurahia kuingia katika mfumo huu ambao sasa unatupelekea kuwa na wanachama wa kidijitali ambao tunawatengenezea ile database ya kwamba unajulikana ulipo, unafanya nini na shughuli zako. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana na nitoe wito wa kuendelea kwa wanachama wetu kokote walipo waendelee kujiandikisha katika mfumo huu. Una faida kubwa kwa club. Mwisho wa siku we get money, unaelewa? Hiyo ndio kikubwa. Unajua sio kwamba mnatafuta tu pesa, mnatengeneza mipango fulani, mnakaa mnadanganyana, tutengeneze kichuguu, tutengeneze kimlima, mnatengeneza mpango ambao wanachama na washabiki watafaidika direct, ikiwemo mfumo ambao wanakuwa ni sehemu ya ushiriki. Jana nilizungumza kwenye press, hii ni klabu ya watu. Hii ni klabu ya wananchi. Lazima mfumo utakaoutengeneza uhusishe wananchi, uhusishe watu, yani watu wawe sehemu ya ule mfumo. Hatutengenezi mfumo kwa ajili ya klabu iwe ya mtu. Mfumo wetu ni kwa ajili ya watu, watu wenyewe ni wananchi. Huu mfumo ni perfect na nakuhakikishia Mungu akitujalia, tuna target, tunajua tunakuwa na awamu kwa awamu. Tutakapofika mwezi wa 6, unazungumzia kitu kingine kabisa. Tutakuwa na database, tunasema tu wanachama wetu wako wengine, watakuwa wanasema sisi tuko wengi, wapi, database gani, kwa facts gani? Hamna. Sisi tuko tunaweka facts. Tunapokwenda kuomba udhamini kwa kampuni kubwa au mabenki au nani, tunawaambia sisi tuna wanachama 200,000, hawa hapa anaona. Tuna washabiki milioni 20, hawa hapa anawaona. Kwa hiyo sio, kwa hiyo baadaye sio tukalaumiana hapa kwamba wewe mbona anapewa udhamini. Hapana, kwa sababu sisi tuna facts tutakuwa tunaweka mezani. Nakaa porojo, unakaa unaibaiba kidogo, unachukua goli la mkono, unakaa unapigana ngumi, unawekewa penalti ya uchupli, baadaye unasema huko wengi. Kwa nini hapa?
Sasa hivi
Kesho hapa tutatambulisha jambo kubwa tutafanya hapa. Kesho kutakuwa na kama mini Mwananchi Day tunafanyia Tanga hapa eh?
Tutatambulisha mambo mazuri hapa uwanjani.
Itakuwa ni kabla au baada ya mechi?
Kabla ya mechi hapa kwanza kutakuwa na tumeongea wenzetu Coast waungwana, wao ndio wenye mechi na bodi ya ligi. Naomba sisi tuna wachezaji wetu tunawatambulisha na ina hype. Kwa hiyo kutakuwa na burudani. Naomba wakazi wa Tanga, pamoja na kwamba hii mechi ni ya Coastal Union, faida wanaipata Coastal Union kimapato, lakini sisi tungependa wananchi wote na wakazi wa jiji la Tanga waje kwa wingi. Kuna burudani kabla ya mechi, half time, na moja ya burudani tunatambulisha vitu viwili, si vitaji.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.